Dada, mambo poa, mambo poa, ladies and gentlemen. Chama.
Chama amefanya nini?
Unaona magoli ya Chama ya akili. Kidogo anaweka. Huyu Chama hajawahi kukosea, ndio maana tumemleta eti mzee. Mzee ana miaka 22. Huyu ndio Chama. Kuna Pacome Zouzoua unamjua?
Simjui.
Djigui Diarra unamjua?
Hapana.
Sasa tutachowafanya leo tunaharibu kisaikolojia. Hii timu ya Yanga sio timu ya kawaida. Hii inaitwa mwendo kasi. Yanga oye. Ndugu mwandishi wa habari, injinia anaosajili kikosi kuna kitu anakisahau. Naomba injinia wachezaji wa Yanga wote awapeleke kwa mashehe waambie ribadili ya kinga, watarogwa.
Eh?
Nakwambia watarogwa.
Kwa nini?
Wewe unaona moto wa Dodoma Jiji? Wewe unafikiri moto wa kawaida? Huu ni moto mwendo kasi. Sio kama nielewa. Sasa ladies and gentlemen, twende huku nyuma. Nasemaje? Sogeni nyuma. Nasemaje? Simba leo ikinifunga.
Simba ikikufunga.
Naweka hadi.
Ndio.
Naomba shabiki wa Simba wachukue spoko wanitoe macho mawili. Na serikali yasingilie.
Rudia tena.
Na macho. Simba ikinifunga, naomba shabiki wa Simba wanitoe macho na serikali yasingilie.
Kabisa.
Tukitoka hapa Zanzibar tunaenda kuchukua kombe Singida tunamfunga. Hii ndio Yanga. Ndugu mwandishi wa habari, ni katoto kadogo juu mipira. Yanga inatufurahisha, tumesajili mguu mmoja wa Chama Simba nzima. Wana Yanga oye. Yanga oye. Tukiwafunga mara ya tano. Wana Yanga naombeni mnisikilize. Nisikilize. Mwana Yanga leo ukiona Simba kafungwa, usije kapanda gari ambao mshabiki wa Simba analiendesha bodaboda ndege, utaenda kufa, wataharibika kisaikolojia. Hiyo ni hatari. Haya, we ni mtoto mdogo, umeolewa leo umeachika, kesho na wanaume watano, unaharibika kisaikolojia, uharibiki ndugu mwandishi wa habari. Sasa leo mara ya tano Simba anaenda kuharibika kisaikolojia na inabidi watafutweni madaktari wa kutibu akili.
Na msipo wafunga pengine unafanya nini hadi yako? Rudia tena.
Narudieni tena. Simba leo nsipomfunga, naomba shabiki wa Simba achukue spoko waike kwenye moto iwe nyekundu. Nyekundu halafu wanitoe macho.
Maliza. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Washabiki wa Yanga popote ulipo, kaa kwenye banda popote ulipo, andaeni hela. Baada ya Yanga kufunga, kafurahi, kuleni bata, kuleni nguruwe. Yanga ni tamu kuliko biriani. Baba Rabi.